Kutoka Kigoma. Ninaipenda Simba sana kaka. Naipenda Simba.
Mpaka sasa hivi mashabiki wa Simba wameshakuungisha mayai mangapi?
Mpaka saizi nilishaingiza 30,000 mfukoni.
Ndio.
Na hapa nilishalipia tiketi yangu shilingi 20,000. Naenda kuenjoy. Ukitaka kuenjoy njoo Simba. Nashangaa mwandishi wa habari wewe huna jezi ya Simba. Kwa nini? Hauipendi Simba?
Mimi sizipendi timu zozote hapa. Mimi sipendi mpira kabisa.
Kaka, unakwama wapi kaka? Wewe
Nipe vitu viwili vya kunishawishi labda na mimi nipende Simba au nipende mpira.
ndio timu pekee yenye burudani. Timu pekee ambayo unaweza kuenjoy kwa mpira.
Wengine hawana burudani.
Wengine ni wa matopeni, hawana burudani.
Katika wachezaji ambao mmewasajili, ukipata fursa labda uwape mayai leo, umpe deli la mayai, nani unampa?
Kwanza Miquissone. Alo, tena nikwambie Mangungu kuanzia sasa hatotoka madarakani kwa kazi kubwa aliyoifanya kumrejesha Miquissone kipenzi ambaye tulimkumbuka na tuliyompenda, tuliyompoteza ikatugharimu sana. Yaani kumpoteza Miquissone ilitugharimu kupoteza ubingwa. Kwa tunampongeza na Mangungu tutamuunga mkono 100% na tutafanya kazi kwa pamoja kuhakikisha Simba inakuwa bora, Super League inakuja Tanzania.
Maanake ubingwa sasa hivi mtachukua kwa sababu mna Miquissone.
Yaani kwanza kuanzia ngao ya jamii, kwa kuwa tuna Miquissone, tunaonana, tuna chama, tuna Jini Bareke, Kibu Denis gari limewaka, ubingwa ni wetu, hamna upinzani hapo.
Bwana, shukrani, endelea kuuza mayai.
Hapana shaka.
Sipati hata moja sasa.
We mpaka utoe hela.
Bana, niko na mtaalam Simba Ulaya, pasi milioni. Gari litakugonga kwanza. Simba Ulaya.
Bwana, kama kawaida safi sawa ya dede chumvi ya mawe.
Pasi milioni.
Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ametuwezesha leo tumekuja kwenye sikukuu yetu nikiwa kama balozi wa Grant. Kama unavyoona Isa Dede chumvi ya mawe, nipo katika hali, niko katika morali, nimefarijika, nimefurahi mno. Kama kawaida yangu hapa nilipo leo nimetoka kwenye ibada. Kama kawaida leo ilikuwa kung'aa kwake Kristo. Kung'aa kwake Kristo, nimefarijika, nimefurahi. Kama kawaida somo la kwanza leo tulianza na Danieli 7 sura ya 9 mpaka ya 10, 13 mpaka 14. Tulipotoka pale tukaja tukapiga waraka wa Paulo kwa watu wote. Kama unavyojua tena waraka wa Paulo kwa watu wote, tulipiga sura ya kwanza aya ya 16 mpaka 19. Tukaja tukamalizia sterling wa mchezo alikuwa mwenyewe Mathayo sura ya 17 aya ya kwanza mpaka aya ya 9 leo. Parokia Takatifu Mburahati, Isa Dede chumvi ya mawe. Kama kawaida yangu nimefarijika mno Isa Dede. Kama unavyoniona Isa Dede, sina baya wala nini, moyo mweupe kama tishu leo Isa Dede.
Ndio, saa 3 ukitazama vibe kama hivi, mashabiki wengi wamejitokeza na wengine washaingia ndani.
Kwanza yote kwa yote Isa Dede chumvi ya mawe, namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu, namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu nikiwa kama balozi wa Glanti. Isa Dede chumvi ya mawe, huwezi ukaamini, huwezi ukaamini.
Ndio.
Mungu Bwana ndio kila kitu.
Ndio.
Tiketi zimekwisha siku tatu kabla na haijawahi kutokea tangu Yesu atoke duniani kwa mara ya kwanza watu wanapofanya sherehe zao tiketi tangu Yesu aondoke duniani siku ya tatu tiketi zinakuwa zinaisha kabla mpambano. Kwa hiyo Isa Dede chumvi ya mawe leo nimefarijika, nimefurahi, nimefurahi mno. Nimewahi mapema kuja kushuhudia. Si unajua mimi mzee wa VIPB kakaangu, kwa hiyo sina pressure na yote, niko fine, niko moto Isa Dede chumvi ya mawe.
Friend of Samia hapa naona imetulia kabisa.
Hatari mama ana baya moyo.
Nani kama mama?
Leo umeniona sikuvaa jezi yote zaidi ya mamangu Mama Samia, mama kipenzi, mama cha Simba Sports. Namkubali sana Mama Samia Hassan Suluhu. Huku mikononi umeona minyota nyota, minyota yote ya Mama Samia. Ana baya moyo mweupe. Mama ana baya kwa hatari, mama anatisha, mama hatari Sadede.
Ndio mwekundu.
Nimefarijika, nimefurahi, nimefurahi mno mama kuja kwenye sherehe. Mama unajua alichungulia. Sisi ndio wenye nchi. Ukiwa mwenye nchi unaangalia hawa wenye nchi wana kitu gani. Kuhusu swala la utalii, ujue sisi ndio tuna focus sana kuhusu masuala ya utalii. Nafikiri wewe ulikuwa shuhuda ulipokwenda Kilimanjaro, mlima mkubwa sana barani Afrika, futi 19,500 kutoka usawa wa bahari. Wewe ulikwenda Isa Dede, lakini si ulifikia futi 10,000 na ngapi? Ukadrop fast fast ila Isa Dede chumvi bahari. Nikaona kabisa Isa Dede hapa si kimekukuta kitu gani. Kwa hiyo yote kwa yote sisi utalii ndio tunaotangaza Simba Sports. Kwa hiyo nimefarijika ujio wa mama kwa kweli Isa Dede, nimefarijika mno Isa Dede.
Usajili mwingi mmefanya, lakini leo mchezaji gani ambao hapo kuna kina Klamo, kuna kina Onana, kuna Luis Miquissone. Kitu gani unawaambia?
Hatari Isa Dede chumvi ambayo ukija Utaki kuumiza kichwa la nini. Ukija kuangalia kama Fabrice Ngoma ambaye tulimchukua pale airport Terminal 3. Yule mimi kama kawaida yangu nilimpa jina sila moja Kimarekani F16 Jet Bomber, sila moja hatari sana. Kama ukija ukiangalia Che Malo nilimpa jina la Shoko Mzoba Mashine. Licha hivyo ukija ukiangalia Oben Klamo nilimpa jina la Cylinder Head Machine. Nafikiri mmoja uliona. Alafu ukija ukiangalia Wile Somba Inana nilimpa jina Spring Machine. Kwa hiyo tumeleta wachezaji wenye ubora, wachezaji wenye hali ya juu, wenye kujitambua, wenye kujielewa. Kwa hiyo na uhakika, na kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nashukuru sana viongozi wangu, nashukuru sana wapenzi na wanachama Simba Sports, bila kumsahau mwekezaji wetu tajiri kijana mwenye umri mdogo kuliko watu wote, Mohamed Dewji Mo. Kwa kweli nimefarijika sana ile Isa Dede chumvi ya mawe, bila kumsahau Murtaza Mangungu mwenyekiti wetu wa wanachama, bila kumsahau CEO wetu Imari Kajuna na wengine wote, bila kumsahau Master Plan Alaji Try again. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi kakangu, nimefurahi.
Watani zenu wanasema eti Fabrice Ngoma kwamba ana majeruhi kila sehemu.
Hii kwanza naendelea sana kuwapongeza viongozi wangu kwanza walichokifanya, walipima kwanza wachezaji wangu hapa Dar es Salaam, wakaona vipimo havitoshi, wakapeleka Uturuki kwa kina Ottomani, wakapima vile vile, kaonekana wote wako fresh, wako fine. Kwa hiyo nimefarijika, nimefurahi sana kakangu, nimefurahi sana Isa Dede chumvi ya mawe, nimefurahi mno. Nimefurahi sana, vipimo vifanyika Uturuki. Kwa hiyo nimeenjoy, nimefurahi Isa Dede.
Shukrani sana.
Pamoja pamoja.
Saluti. Mambo saluti ngapi leo unapiga?
Itifaki mambo safi kabisa. Bila shaka leo ni saluti nne. Moja Konde Boys, Luis Jose Miquissone, nyingine Moses Phiri mzee wa saluti zake, nyingine Jean Baleke, afu nyingine Chama atawatesa, atawageuza, atawagaragaza, alafu anampa yoyote. Yes.
Namna gani ambavyo ukiimagine leo pale mbele kwa squad ambayo inaweza ikaanza au ikaja baadaye, kwa mtazamo wako wewe ni mzoefu kidogo kwenye masuala haya ya uchambuzi.
Yes. Kwanza kabla ya yote tunasema Simba unyama mwingi. Unyama mwingi kama unavyoona, raba kali, nguo ya katikati kali, saa kali na miwani kali. Hii ndio tunasema unyama mwingi. Basi na slogan imetembea unyama mwingi. Lakini katika mpira nilikuwa naitaka Simba hii kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo vilivyotufelisha msimu uliopita ni rotation kubwa ya kikosi. Hatukuwa tuna rotation kubwa ya kikosi. Ndio maana asilimia kubwa game nyingi sana kocha alikuwa anapanga kikosi kimoja asilimia kubwa. Kwa hiyo unakuta kikosi chetu kilikuwa cha kaukani kuvae. Hilo ni kiri kabisa. Ninaweza nikakupa mfano mechi ya Simba na Wydad Casablanca home na away, ndio kikosi hicho hicho, copying and pasting. Baada ya hapo tukacheza na Mtani, kikosi kile kile, alipungua Kanute akacheza Nyoni. Hicho hicho kikosi ndio kilicheza Azam Sports Federation kule Mtwara. Kwa hiyo sasa tukaona sasa hivi
Sasa hivi mmenunua nguo kama kauka nkuvai zimeshafika.
sasa huko manake Robertinho kitu ambacho kilichokuwa kinamletea ugumu, alikuwa akifanya hivi kuangalia sabu, anamwambia Kibu inuka, Sako ingia, Sako toka, Kibu ingia. Yaani ilikuwa ni Sako na Kibu ndio walikuwa wanapishana. Kwa hiyo hiyo itakupa ni taswira ambayo kikosi chetu kilikuwa ni rotation ilikuwa haipo kubwa, ndio maana mtani alituwini kulingana na rotation alivyokuwa anafanya. Lakini sasa hivi tulivyokosa sasa yale malengo matano, makubwa matatu, madogo mawili, yani makubwa matatu, Azam Sports Federation, Club Bingwa nusu finali na NBC Premier League. Hayo yalikuwa ni malengo makubwa matatu. Malengo madogo mawili ilikuwa ni Mapinduzi na hii hapa tunasema ngao ya jamii. Kwa hiyo malengo matano yote tulifeli kwa sababu hiyo. Sasa tukaona tunafanyaje sasa ili kuwafuta watu machozi? Sasa ndio tukasema huu usajili tunataka tufanye usajili heavy. Kwa hiyo ndio maana hata leo unakuta ukiniuliza namba 6 anze Mzamiru anze Kanute, nakosa jibu. Namba 7 anze Kramo au Konde Boy, nakosa jibu. Namba 9 anze Baleke anze Fili, nakosa jibu. Namba 10 anze Fabrice Luamba Ngoma au anze Kratos Chota Chama, nakosa jibu. Namba 11 anze Onana au anze Saido Ntibazonkiza, nakosa jibu. Bado sijamtaja mkandaji hapo. Kwa hiyo yani wewe mwenyewe hata ukiniambia nipange kikosi nakuwa kama nababaika, ni mwanze na nani.
Umechanganyikiwa.
Kwa hiyo hicho kikosi ndio tulichokuwa tunakihitaji. Kwa hiyo Robertinho sasa hivi sasa ni wake up call ambayo tuliompa sasa yeye kikosi hicho hapo atufanyie sasa yale ambayo tuliokuwa tunayahitaji, na bila shaka malengo yetu yote matano ambayo tuliokosa msimu uliopita, hii hapa ndio msimu huu tunafanya ile ile tunasema Analysis ya msimu uliopita tunairudisha msimu huu, yale malengo matano sasa ndio tunahamia huku, na tukihamia huku ndio tunaenda kuangalia katika hii siku ya Simba Day usajili. Je, tumesajili wachezaji ambao tuliokuwa tunawataka au wa clip? Ndio tutaona leo.
Watani zenu unawaambia nini?
Mtani namwambia kwa sasa tusamee kidogo. Manake ukicheka na nyani utavuna mabua. Na sasa hivi sisi hatutaki kucheka na nyani kwa sababu tuna hasira na tumedhamiria na uwezo tunao. Kwa hiyo nikishasema tumedhamiria na basi ujue tumedhamiria kweli kweli, kwa sababu kashfa imekuwa ni kubwa. Sasa ndio maana unaona sasa hivi mwitiko mkubwa, tiketi zimeisha, mtani vitu vyote hivyo hajaweza ku maintain kwa sababu sasa hivi tiketi zimeisha, nimetoa jezi nzuri na timu nzuri, lakini wewe katika wenyewe tamasha lao lilikuwa bovu, baya, lilidoda, watu wachache wakaingia wakafungulia mbwa, majezi mabaya. Basi ndio tunamwambia sasa hivi bwana aandike maumivu mtani. Shukrani sana.
Watani wenu.
Kwanza nawaambia watani hawana chao katika 23 24. Simba tumejipanga, tumesajili wachezaji quality player kama ulivyosema, ili kuhakikisha kwamba tunarejesha mataji yote ambayo yaliyotupotea ndani ya miaka miwili. Lazima nikiri kusema kwamba miaka miwili haikuwa mizuri kwetu, lakini hivi sasa tumejipanga kwa sababu tunajua tuna jukumu kubwa sana katika taifa hili kuhakikisha kwamba tunakwenda kucheza mashindano ya klabu bingwa kwa ufasaha na kuleta tija, pia tunakwenda kushiriki katika mashindano ya Super League. Sasa ili kutaka kwenda kufanya kitu katika haya mashindano lazima uwe na quality player. Na ndio maana Simba tumesajili. Kimsingi leo tumekuja katika siku yetu ili kuhakikisha kila jambo linakwenda vizuri na kila jambo linakwenda sawa sawa.
Fabrice Luamba Ngoma unamzungumziaje?
Samahani brother, nahitaji saini yako. Watu wakubwa kama hawa leo nimekuja na shughuli maalum. Kuna watu special, watu maalum watasaini kwenye hii jezi yangu ya msimu uliopita. Nahitaji saini yako kwa wino mwekundu. Washabiki wa kawaida watasaini kwa wino mweusi. Alafu hii nitawaambieni hii nimefanya hivi kwa sababu gani. I appreciate of what people they are doing. Kwa hiyo watu watanielewa. Kwa hiyo tafadhali nimekukatisha na ninahitaji saini yako hapa.
Bwana Kisugu, unajisikiaje?
Kwanza nasikia faraja sana kuona kwamba kuna vitu viwili kwanza amezungumza.
Shabiki mwenzako
Cha kwanza amesema ana kalamu za aina mbili. Ana moja nyekundu na ana moja ya blue. Lakini anasema nyekundu ni watu special. Kwa hiyo kama ndugu yangu ameniona mimi mtu special na hadhi ya kutumia wino mwekundu, basi nimshukuru. Lakini hii yote kuonyesha namna mapenzi ya kweli wana Simba walivyokuwa nayo, kuonyesha kukamilisha slogan ya Simba aliyosema nguvu moja. Leo unapoona wana Simba hapa, slogan ya Simba nguvu moja imetuongoza saa 4:45 na wasiwasi muda wote wakati wote uwanja Benjamin Mkapa unaweza kufungwa. Ngoja kwanza nimalizie huyu bwana.
Mzee wa saluti, mchezaji gani naye atasaini hapa?
Asante sana. Nimepanga jezi tofauti, nimepanga jezi tofauti tofauti kulingana na criteria. Washabiki kuna jezi yao nyekundu, kutakuwa kuna benchi la ufundi na watangazaji nini, ina maana hata nyie mtafikiwa. Alafu kuna nyingine ile ya blue pia ile ndio ya wachezaji sasa. Kwa hiyo ndio nimetengua category, nimepanga category hizo. Kwa hiyo leo kwanza hapa nje nadili kwanza na washabiki. Alafu sasa hii mambo mengine yatafuatia. Endelee na mazungumzo. Asante sana.
Bana, tulikuwa tunamalizia na Fabrice Luamba Ngoma.
Ya, ni mchezaji mzuri. Ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye ana quality kubwa kuwakilisha nchi, lakini kimsingi niseme tu sio Ngoma. Crew nzima Simba Sports ni wachezaji ambao wana quality kubwa. Na ndio maana moja ambacho kilichochangia kuona wana Simba leo wanakuja kwa wingi sana, kuja kuangalia full squad ambayo naamini 23 24 itakwenda kufanya mambo makubwa. Asante sana.